Popote ambapo unafuatilia matangazo haya ukiwa karibu. Hii ni Undugu Matukio. Tuna mengi, lakini kuu zaidi ni ambalo tunaangazia usiku wa leo ni ziara ya rais eneo la Nyanza ambayo imekuwa ya kufana. Rais akikamilisha ziara hiyo ya siku 4 kwa kutoa wito wa amani, lakini pia kutangaza rasmi mpango mzima wa kazi mtaani. Yote hayo tutakuwa tunayaangazia hapa ukiwa nami Victor Kayanda pamoja na Priscilla Mwangi ambaye atatuongoza katika lugha ya alama. Tuanze na taarifa kuu usiku huu. Walimu wa shule za sekondari waendeleza mgomo wao wakilalama kutokana na jinsi wanasema serikali inawatoza bima mbili tofauti za afya.
We have a medical cover that is provided for all employees of the Teacher Service Commission. Must we go on the street for the medical cover bills to be paid? Must we go on the street? How many teachers do you want to see dead so that you do this? We are tired of dying. We are tired of getting sick. We are tired of not getting medical facilities.
Viongozi wa Wiper akiwemo Seneta Dan Maanzo wamkashifu Raila Odinga kwa madai ya kuwasaliti Wakenya.
Sisi kama Wakamba tumesaidia Moi, tukarudi tukasaidia Kibaki, na hata tukasaidia Uhuru, na hata tukasaidia Raila kabisa kabisa kabisa. Lakini kwa historia ya Bwana Raila, wakati wote anaingia kisha anatoka.
Rais Ruto akamilisha ziara yake eneo la Nyanza kwa kuwapa ahadi kochokocho.
Leo asubuhi nimeanzisha program ya bilioni 3 kuweka rescue center, kuweka communication equipment Lake Victoria na kuweka transport infrastructure, ndio wavuvi wetu waweze kwenda kule baharini watuletee samaki bila ya kupoteza maisha yao.
Na tutakujuza jinsi wachezaji kutoka mashinani wanavyohangaika kutokana na ubovu wa viwanja.
Corruption Kenya iko juu kwa sababu wachezaji wako hapa chini, ligi ya chini, wako na taaluma, yani wanaweza kucheza vizuri, lakini hawezi panda ngazi ya juu kwa sababu hawana pesa za kutosha.
Shukran sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Kumbuka ni taarifa ambazo pia unazipokea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa nyingine uweze kusema nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami ndakuwa nayasoma kabla ya kukamilika kwa taarifa hii. Tuanze. Mgomo wa walimu wa shule za upili walioko kwenye muungano wa KUPPET umeingia siku ya sita, huku walimu hao wakiahidi kuendelea na mgomo huo hadi pale serikali itakapotia saini mkataba wa maelewano. Kati ya lalama za walimu ni kuwa serikali inawatoza bima mbili za afya tofauti na ile ya Minet pamoja na NHIF, wakitaka kurejeshwa kwa bima moja ya afya kutokana na ujio wa bima ya afya ya Minet. Walimu wamelalama kuwa wanalazimika kugharamia matibabu yao na pesa zao, kwani bima hiyo huwa inachelewa kulipa hospitali za pesa za kugharamia matibabu yao. Mary Chalo na kina cha taarifa hiyo.
Miezi kadhaa iliyopita, wabunge waliitisha mkutano na wasimamizi wa bima ya afya ya Minet inayotumika na walimu kote nchini kugharamia matibabu yao. Ila wasimamizi wale walikabiliwa na wakati mgumu kujibu maswali na kueleza iwapo bima hii itakuwa mzigo kwa walimu au la.
However, this morning when they came before this committee, they actually made one, they were not able to provide the members with the report of the committee on time. So members were not able to interrogate their report quite on time. We allowed them to take us through. However, along the way, they faltered, especially in the way they were answering questions. They were not able to answer questions factually.
Miezi michache baada ya kikao hiki na wasimamizi wa Minet, walimu walio chini ya muungano wa KUPPET wamejitokeza kufanya mgomo, wakilalamika kutokana na wanachokitaja kama utepetevu wa bima ile ya afya ya Minet.
Swala hili la bima ya afya ya Minet ambayo imeonekana kuwakera walimu kutoka maeneo yote nchini, inasemekana kuwa walimu wanakatwa pesa za kulipa bima ya afya ya NHIF na kukatwa za kulipa bima ya Minet. Haya yanajia wakati ambao serikali imepunguza mgao wa bima ya afya ya Minet kutoka shilingi bilioni 22 hadi shilingi bilioni 11. Jambo ambalo linaonekana kuwa litaendelea kuwabebesha walimu mzigo wa kugharamia matibabu yao ingawaje wanakatwa mishahara yao. Walimu wakiongeza kuwa bima hii ya Minet inakawia kutoa pesa za kulipia ifikapo wakati wa kupata huduma hospitalini, jambo ambalo linawafanya wao kutoa pesa zao kando na zile ambazo wamelipia.
We have a medical cover that is provided for all employees of the Teacher Service Commission. Must we go on the street for the medical cover bills to be paid? Must we go on the street? How many teachers do you want to see dead so that you do this? We are tired of dying. We are tired of getting sick. We are tired of not getting medical facilities that are able to sort our issues.
Walimu kutoka kaunti ya Migori walio chini ya muungano huu wa KUPPET wakiongozwa na katibu mkuu wa jimbo la Migori Samuel Orwa wamesema kuwa hawatarudi kazini hata wakitishiwa, kwani wanatetea maslahi yao.
We are telling the teachers of Kenya and the teachers of Migori that we are not going back to work up to the time that the government of Kenya will be committed in solving the issues of the teachers of Kenya.
Wamewashauri wazazi kuzidi kukaa na watoto wao nyumbani hadi pale mgomo utatangazwa kuwa umeisha na katibu mkuu wa muungano huu wa KUPPET.
And we have said that let the children stay away from school until our demands are met.
Mgomo huu unapozidi kuendelea kote nchini, bado unazidi kulemaza shughuli za masomo katika shule za umma, huku muda ukizidi kuyoyoma kwa wanafunzi wa kidato cha nne wanaotarajiwa kuanza mitihani yao ya mwisho wa muhula. Mary Kyalo, Undugu TV.
Tugeukie masuala ya kisiasa mtazamaji. Na viongozi wa Wiper wakiongozwa na seneta wa Makueni Dan Maanzo wamekashifu kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kuwasaliti Wakenya na kuungana na Rais William Ruto ili kufaidika na uungwaji mkono katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AU, wakisema kuwa azma hiyo haitafua dafu kama wanavyodhania viongozi wa ODM.
Baada ya Rais William Ruto kuzindua rasmi Raila Odinga kuwania uwenyekiti wa AU barani Afrika, mikwaruzano ya kisiasa imeendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa Wiper na ODM, Seneta wa Makueni Dan Kitonga Maanzo akisema kuwa azma ya Raila haitafua dafu kwani ameendelea kuwasaliti Wakenya.
Hata akienda Addis Ababa ataingia na atatoka. Ukiona hao waambie wamedanganywa. Ukiona hao waambie wamedanganywa. Nitakueleza kwa sababu gani. Sisi kama Wakamba tumesaidia Moi, tukarudi tukasaidia Kibaki, na hata tukasaidia Uhuru, na hata tukasaidia Raila kabisa kabisa kabisa. Lakini kwa historia ya Bwana Raila, wakati wote anaingia kisha anatoka. Kwa hivyo hata Ruto ajue, hata kwa hii ataingia na atatoka. What happened is that Raila Odinga withdrew the goons from the streets, and that's why there is temporary peace.
Matamshi ya baadhi ya viongozi wa Wiper yakipingwa vikali na mbunge wa Khwisero Christopher Aseka akisema kuwa azma hiyo itafua dafu kwani ana uungwaji mkono mkubwa.
Ule mzee mnasema anguke, tunaomba apite ndiposa apeane nafasi, kwa sababu asipopita atasumbua tu. So heri tuombe hapa.
A president's word must have something in it. There is no way a president can just talk in vain. Kwa hivyo tunasema Kenya inataka mabadiliko, na hapo ODM imeenda ati mguu mmoja iko serikali, ingine iko kando ya serikali, ati iko upinzani. Hakuna kama kitu kama hiyo. Sisi tumepeleka Mheshimiwa Kalonzo kila mahali, na nimeona Wakenya wote wanampenda. Wakenya wamechoka na uongo, wamechoka na vile vijana wetu waliuawa na hakuna na rais. Hiyo damu iko kwa mikono yake na hajasema hata pole.
Aidha, viongozi hao wamesema kuwa ni lazima serikali itekeleze matakwa ya walimu kwani imewanyanyasa kwa muda mrefu, huku wakiendelea kuupinga utawala wa Rais William Ruto.
Sasa pesa ya walimu wa KUPPET haijafika, na rais mwenyewe alisema ati walitoa juzi. Hakuna, haijafika. Kwa hiyo naambia mwalimu usisikize maneno ya huyu, maana yake anadanganya kila wakati. Ngoja mpaka tukapoona pesa kwa account ndio walimu warudi shuleni. Na niseme ya kwamba ni kitu mbaya sana, madaktari wanaenda strike, walimu wanaenda strike, na rais hajali. Kile anajali ni kutumia pesa yetu kushinda wakizunguka ama kutangatanga Kenya mzima akiomba kura kama ni wakati wa kura. Sasa hivi ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi.
Wamezungumza haya kwenye hafla ya mazishi eneo la Utangwa Mbooni, kaunti ya Makueni. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ameendelea kumkosoa naibu wa rais Rigathi Gachagua mbele ya Rais William Ruto kutokana na msimamo wake wa kisiasa. Ichung'wah akisema siasa za ugavi wa rasilimali alizokuwa anaendesha Gachagua alimaarufu shareholders zimepitwa na wakati, akiongeza kuwa hamna kiongozi anapaswa kuwashurutisha viongozi wengine kumuunga mkono kwa misingi ya maeneo mmoja anayotoka.
The politics of sectarian interest, the politics where people want to enhance regionalism is retrogressive, backward and archaic politics. The politics advanced by William Ruto and Baba Amolo Raila Odinga, politics of progress, politics of uniting Kenyans, that is the future of our country and the future of our children. Those who want to divide us along our regions, along our ethnic divisions, because of their sectarian, selfish interests, have another day to look, not si leo, si ndio? Sisi wengine kutoka Kenya ingine tuko na mawaziri wengi. Mahala mimi natoka tuko na mawaziri zaidi ya 7 na tuko na deputy president mwenye yako hapa, lakini viongozi wengine kutoka kwetu wanataka tusionyeshe shukrani, ati wa blackmail huyu rais, ati wajaribu kusabotage serikali ya huyu rais. Nyinyi mtakubali asumbuliwe? Kwa hivyo rais, nataka nikuambie tukiwa hapa Nyabondo, siasa ya shareholders imekwisha. Hakuna shareholders Kenya. Wakenya wote ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Shareholders imeisha.
Hiyo ndio tunataka tuwaambie ndugu zetu wa Kenya. Sometimes mambo ikikuja inakujanga na mambo yao, na watu walichangia ndio tukapanua serikali, ni wenye wako kwa serikali ndani. So mtu usilalamike, hata ikiwezekana bado tupeane hiyo fikiti, tukawe kabisa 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 kabisa. Hii Kenya ni yetu sisi wote na kila mtu akubali. Nilikuwa naona watu wengine hapo wanajifanya, lakini kwa undani yao hawako wanataka ati serikali ipanuliwe. Kwa undani yao walikuwa na tamaa mingi, akipewa hii anataka hii, akipewa hiyo anataka ile, akipewa mguu hii anataka mguu hii.
Rais William Ruto ametamatisha ziara yake ya maendeleo ya siku 4 eneo la Nyanza, ziara aliyoitumia kuzindua baadhi ya miradi eneo hilo ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu na usambazaji wa umeme. Rais pia ameonekana kurejelea mradi wa kazi mtaani kwa vijana licha ya kupinga mradi huo alipoingia uongozini. Rais alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua. Viongozi hao wakiendelea kusisitiza umuhimu wa umoja wa kitaifa.
Wa Kisumu hamjambo? Kisumu hamjambo?
Ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza inapokamilika siku ya leo, Rais ameendelea kuzindua baadhi ya miradi ya maendeleo eneo hilo.
Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe.
Kinyume na awali, rais alipoonekana akipinga mpango wa kazi mtaani, akizungumza katika kaunti ya Kisumu, rais ameonekana kuahidi kuzindua mradi sawa na huo kuanzia mwezi ujao.
Baada ya mwezi moja Si ndio? Nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu hapa chini. Na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Wanisaidie kupanga mambo ya mazingira, wanisaidie kupanga mambo ya usafi, wanisaidie kuhakikisha ya kwamba ile shida ya climate change isitutatize tena kama Wakenya.
Katika ziara hii, Rais Ruto amezindua miradi kadhaa eneo hilo, ikiwemo Rescue Center ya wavuvi eneo la Kisumu itakayogharimu bilioni 3, usambazaji wa umeme wa Last Mile Connectivity pamoja na ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Leo asubuhi nimeanzisha program ya bilioni 3 kuweka rescue center, kuweka communication equipment Lake Victoria na kuweka transport infrastructure, ndio wavuvi wetu waweze kwenda kule baharini watuletee samaki bila ya kupoteza maisha yao. Among the programs we have to create opportunities for young people to work is this affordable housing program. Hapa katika hii kiwanja tutahitaji vijana zaidi ya 2,500 kufanya kazi hapa. Nyinyi vijana wa hapa mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? We mama mboga unisikize. Kwa hii affordable housing hapa, 20% ya hizi manyumba iko hapa. Kwa hii nyumba 2,000, kwa hii nyumba 2,000, nyumba 500 ni ya kina mama mboga na watu ya bodaboda.
Katika ziara yake, Rais alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi ikiwemo naibu wake Rigathi Gachagua, waziri wa kawi Opiyo Wandayi, miongoni mwa wengine. Viongozi hao wakisisitiza umuhimu wa umoja wa taifa.
Ndiye huyu mimi Riggy G, mtu ya kutoka pale mlima. Nimekuja hapa Kisumu tuonane macho kwa macho. Wote tumekubaliana chini ya rais tuunganishe Wakenya tukue kitu kimoja.
La muhimu sisi wote lazima tuungane tuwe kitu kimoja.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Namna ziara hiyo ama taarifa hiyo ambayo inahusiana na ziara ya rais eneo la Nyanza ndio inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo na kusihi usiondoke kwa kuwa yapo mengi ambayo ndakuwa nakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Madaktari wanagenzi wanaohudumu katika hospitali mbalimbali wamelalama kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa muda wa wiki 3 baada ya kuanza kuhudumu. Madaktari hao wakisema kuwa idadi ya madaktari katika hospitali ni ya chini mno, hivyo wanalazimika kufanya kazi ya ziada ili wagonjwa hospitalini wapate huduma. Madaktari hao wakiwa na matumaini kuwa waziri mpya wa afya Deborah Barasa atasikia kilio chao na kushughulikia matakwa yao hivi karibuni.
This posting has actually been very beneficial to us as interns because this is what we had actually been really looking forward to for the past one year when we had not yet been posted. So it has given us an avenue to hone our skills and to be able to now put into practice everything that we have been learning in medical school.
We've started and we are currently, most of us are on our third week or fourth week of internship. However, we have our colleagues who are in certain areas of the country where there's still a doctor's strike or public health workers strike, and that has affected them. They've not yet started. That means that their internship gets to be extended by a few weeks. And I think that's definitely going to affect a good number of them. We are experiencing a lot of financial challenges with the issue in court currently between KMPDU and SRC and interns. There's a shortage of healthcare workers. I believe that if we did have a health service commission, we'd have better flow of service across the country. So we have interns covering shifts for 72 hours straight without rest. We have interns in wards covering 80 patients at the same time, getting support from their seniors, of course. However, you cannot limit the fact that it is heavy and burdensome upon them.
It's pretty tough because we have early mornings, late nights. Some people are usually on call. Some calls last up to 36 hours. We just hope that eventually we'll be fairly and adequately remunerated, because as it is, nobody is receiving any form of support or remuneration from the government. We have a lot of hope in the new cabinet secretary, based on the fact that we didn't enjoy such a very good relationship with the previous cabinet secretary. We disagreed as medical interns.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Na katibu mkuu katika Wizara ya Uwekezaji Abubakar Hassan Abubakar amebaini kuwa serikali inapania kujenga maeneo matano ya kiviwanda nchini. Akizungumza katika eneo la Busia, Abubakar amesema kuwa lengo lao ni kuhakikisha kuwa vijana wanapata ajira. Kati ya maeneo yale yanayoendelea kujengwa ni iliyoko kaunti ya Kirinyaga, ikitarajiwa kukamilika baada ya miaka 2.
Malengo yake na shabaha kwenu na Kenya nzima ni ajira kwa vijana, aidha vijana waajiriwe ama vijana wajiajiri. Tukiangalia hivi viwanda vingi, tunaona hivi viwanda vinakuanga huko urban areas. Ndio Mheshimiwa Rais akasema, akakuwa na strategic shift on his strategic intent that informs his industrialization agenda. Akakuwa na kitu anasema national industrialization, yaani hizi viwanda viwe kote nchini, vishuke huko mashinani. Na ndio maana unaona kila county kuna mpango ya ile County Aggregation Industrial Park, ili vijana waweze kupata hapo kazi za viwanda. Na pia kwa hii maneno ya EPZ na Special Economic Zone, Mheshimiwa Rais ametuamuru tujenge Special Economic Zone ama EPZ zingine tano. Moja ambayo ni hii ambayo mnaiona, nyingine tunajenga huko Murang'a, nyingine tunajenga Kirinyaga, nyingine tunajenga Uasin Gishu na nyingine tunajenga hapo Nakuru. Kama ile misururu ya wawekezaji ambao tunafaa tuweke hapo, kwanza tu focus na wawekezaji ambao ni mambo ya nguo, mambo ya textile and apparel. Pili, pia tumesikizana tutafocus na wawekezaji wa edible oil processing, si ndio governor? Mambo ya cassava processing, na pia amesema hii mambo ya bodaboda ilianza hapa Busia. Kabla haijaenda pali yote kulikuwa na pikipiki na bodaboda hizi zilikuwa zilianza hapa. Kwa hivyo tulete wawekezaji wale wanatengeneza hizi bodaboda za kutumia stima.
Sababu sisi tunataka watu wetu walime pamba, factory za kushona nguo zikuwe humu ndani.
Na hizo zinaandika watu wengi sana kama wale huwa mnaona kule Machakos. Hiyo ndio kitu sisi tunataka. So ndio unaona pia Wizara ya Agriculture tunawaambia pia na cooperatives tuendelee nao pia kujikaza na wakulima, tusaidie wakulima na kulima, tuwasaidie na mbegu na soko, so that wale wawekezaji wakikuja hapa watapata pia tuko na material.
Kutoka kaunti ya Busia sasa tuelekee kaunti ya Siaya, na mfadhili wa elimu Japheth Amolo amewahimiza wanafunzi wanaotuma maombi ya ufadhili wa elimu ya juu kutokuwa na haya kuhusu kutoa taarifa halisi kuhusu hali ya familia zao ili kuweza ama kuwezesha mamlaka husika kutathmini mahitaji yao, akisema kuwa jambo hilo linawafanya baadhi yao kuwekwa katika vigezo vya juu vya kulipa ada ya masomo. Semi hizi zimejitokeza katika uwanja wa shule ya msingi ya Ndori katika eneo la South Gem, kaunti ya Siaya, katika uzinduzi wa wanafunzi 23 wanaojiunga na taasisi ya mafunzo ya Rachuonyo kupitia kwa udhamini wake.
Mfumo mpya wa kufadhili wanafunzi wa chuo kikuu unapozidi kutoeleweka na wengi, mfadhili wa elimu Japheth Amolo amehimiza serikali na washikadau husika kuunda njia za wazi za kubaini wale wanaohitaji msaada.
The problem we are having is the parameters that are being used to band these students, because you'll realize that the less fortunate, some of the less fortunate pupils from or students from vulnerable backgrounds have been banded in band 5. That would mean that they pay the highest number of percentage. So the parameters, how we are getting to know the really desiring or the really, what do we say, the really needy students is where the problem is. The objective is okay, but maybe the way it is being implemented, if at all we can have very transparent ways of getting to know who is able or who is needy, that is where we need to make some amends. What I would advise students who are applying for Higher Education Loans Board, it is always prudent to give real information so that it can also help those who will be doing the banding to get the real picture on the ground. At times you are not showing or you are not giving enough information to try and gauge the ability of your background.
Amolo ambaye amewafadhili wanafunzi 23 anaowapeleka shuleni ili kusoma kozi tofauti, amewasihi wale wenye uwezo katika jamii kuzingatia kudhamini vijana wa matabaka ya chini kupata elimu, maarifa na ujuzi ambao utawasaidia kuhudumia jamii.
So the 23 boys and girls are going to a college in Rachuonyo, in Oyugis, that is in Homa Bay, and they'll be studying technical courses like electrical engineering, plumbing, building and construction, and what have you. The reason why I'm taking my time to invest in such is because we are lagging behind as a society, we are lagging behind as a community, and I feel like if you educate one person, you'd have empowered the whole community. So my clarion call is for like-minded citizens and like-minded professionals who can also chip in to help others so that we widen the scope and make our area developed.
Baadhi ya wanafunzi nao wamemshukuru Bwana Amolo kwa kuwalipia ada za shule, wakibaini kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakitafuta wa kuwasaidia ingawaje hawakupata.
Really appreciating Mr. Japheth Amolo for this thing, because there are so many people in this community that can do such a thing, but yet they have not shown up. So I'm really appreciating his effort, and I'm very thankful for this thing, because since I finished my schooling around 2022, I've been looking for such chances, such opportunities, but I've found none.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na sasa mtazamaji, hebu tuangazie dondoo za michezo. Na wachezaji kutoka kaunti ya Kirinyaga wametoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Michezo kusaidia wachezaji wadogo wadogo kukuza talanta zao. Pia wameitaka serikali kujenga viwanja vya michezo mashinani na kuwafadhili wanapoendeleza michezo yao.
Michezo kwa Kenya kwa jumla Haijakuwa ikifanya vizuri kwa sababu kuna vitu mingi sana Wakenya hawangekuwa viongozi hawaangaliangi. Kwanza ni corruption. Corruption Kenya iko juu kwa sababu wachezaji wako hapa chini, ligi ya chini, wako na taaluma, yaani wanaweza kucheza vizuri, lakini hawezi panda ngazi ya juu kwa sababu hawana pesa za kutosha. Wakufunzi wengi wa hapo juu huwanga wanaitisha pesa, so tunaomba serikali iangalie wachezaji wa hapa chini.
Kenya talent ziko, na ningetaka kuambia kitu kama serikali iangalie hao watu ambao wako huku chini. Mostly saa hii CBC venye ilikuja ni rahisi sana kunurture hawa wanafunzi akiwa mdogo, so that now you can be able to check the development of the player, which is very key. Students are one of the sources pahali tunapata our future players. So ningetaka serikali iangalie katika venye tunaweza wanurture kwa provide tournament kama hizi ambazo MCA ameleta, provide equipment. They can also bring some seminars and workshop where coaches can be taken for those courses so that
Wa mpira challenges ni kama mnaweza kuwa team haina equipment ama bado hakuna tournaments for ladies. Ladies wao wanawekwa nje sana kwa tournament, so unaweza pata hata hamna train na hamna game, so hiyo ni challenge bado. Alafu bado kukosa equipment za kutrain since kama hakuna tournament ama hawaleti hizo ladies team, so hawampei equipment, so nyinyi ndo mnajinunulia, mnaweza kosa hizo equipment. So hawa take michezo kama way of life.
Naye Faith Kipyegon amefuzu kwenye fainali za Wanda Diamonds League aliposhinda mbio za mita 1500 mjini Roma, Italia. Aidha, Ferdinand Omanyala alishindwa na Letsile Tebogo kwenye mbio za mita 100 alipoibuka katika nafasi ya saba. Kando na Wakenya, mwanariadha wa Bahrain japo mzaliwa wa Kenya Winfred Yavi alishinda mbio za mita 3000 za kuruka viunzi na maji.